Mjumbe wa Baba Mtakatifu, Mheshimiwa Rais wetu, Askofu Mkuu Nyaisonga, Askofu wa Mbeya, washamu maaskofu wakuu, maaskofu wote, waheshimiwa mapadre na ndugu zangu nyote, kiwemo sista, watawa wa kiume na wa kike, na ndugu zangu nyote mliopo tunaoshiriki misa hii ya kumwombea Baba Askofu Anthony Banzi, askofu wa jimbo la Tanga. Injili tuliyoisikia, maneno kati ya maneno tuliyosikia ni haya: heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Kwa maneno mengine, heri wenye huruma, kwa sababu watahurumiwa. Sisi sote tuwahitaji mbele za Mungu na mbele za wenzetu. Kama huhitaji leo, kesho utahitaji. Kama huhitaji leo, jana ulihitaji msamaha kwa mwenzako uliyomfanyia maovu, uliyemtukana, uliyemdharau. Madhambi yetu mbele ya Mungu mengi sana, ambayo mengine tunaweza kukumbuka, mengine hatukumbuki. Wote tunahitaji huruma, huruma ya wenzetu, huruma ya Mungu. Na neno la Mungu linasema wazi kwamba heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Wewe usipoonyesha rehema, usipomhurumia mwenzako, na wewe hutahurumiwa. Hutahurumiwa, usishangae na mwenzako, lakini mbaya zaidi hutahurumiwa na Mungu. Nakumbuka ile hukumu ya mwisho, Bwana wetu Yesu Kristo atakapotuhukumu, atatuhukumu kwa neno hili la huruma. Nilikuwa mgonjwa, hukuja kuniangalia. Nilikuwa na njaa, hukunipa chakula. Nilikuwa na kiu, hukuninywesha. Ulinipita tu hivi hivi. Na hao ambao hawakumtendea Yesu Kristo huruma, hawakumwonyesha Yesu Kristo huruma ndani ya wenzao waliokuwa naishi nao, hawa wataadhibiwa. Asiye na huruma ni mtu mkatili. Kutokana na maneno haya, heri wenye rehema, kwa sababu hawa watapata rehema. Mbinguni hakuna mkatili, hatapatikana mkatili mbinguni. Mkatili ni yule ambaye anaona shida za mwenzake lakini hachukui hatua ya kumwondolea, angalau kumpunguzia au kumfariji katika shida zake. Mkatili hana nafasi katika ufalme wa Mungu. Na leo ni tarehe 28, sikukuu ya watoto mashahidi. Na siku hii ya leo, kama tungesoma misa ya sikukuu ya watoto mashahidi, tungemwona Herode. Herode alivyoonyesha ukatili, ukatili kwa watoto, watoto wasio na hatia. Baada ya kuona kwamba mamajusi wamemdanganya, aliwaagiza wampitie na hawakumpitia.
Akaona kwamba lazima achukue hatua, atumie nguvu zake za dola kuangamiza watoto wachanga wa chini ya miaka 2. Akapeleka askari akawaua ua ua wale watoto ambao hawana hatia, hawakuwa na hatia yoyote. Ni ukatili wa hali ya juu sana. Herode alifanya hivi sababu ya uchu wa madaraka, alifanya hivi sababu ya ubinafsi. Na sisi tunaangalishwa siku ya leo tunapoadhimisha misa kwa starehe ya roho ya Baba Askofu Banzi, tuwe na huruma, tuwe na huruma. Huruma ndiyo itakayotufikisha kwa Mungu. Tumwone Yesu Kristo katika wenzetu wenye shida, tusiwapuuze, tusiwadharau, tusiwanyanyapae. Kufanya hivi ni ukatili. Bwana wetu Yesu Kristo ameweka bayana, ameweka bayana. Ukihurumia na wewe utahurumiwa, usipohurumia na wewe hutahurumiwa. Kazi ni kwetu, kazi ni kwetu kupokea neno hili na kulifanyia kazi. Kuna watu wengi wenye shida, wengi. Wengine tunaweza kuwasaidia, wengine tunaweza kuwaondolea shida zao, lakini wengine hatuwezi. Lakini walau neno la faraja unaweza kulitoa, neno la faraja. Wapendwa, tunapoadhimisha misa ya kumwombea Baba Askofu Anthony Banzi ambao mwili wake unalala hapa mbele yetu, tukumbuke kwamba Baba Askofu Banzi alikuwa kiongozi wa dini. Kama kiongozi wa dini, kama binadamu, alikuwa na mambo mawili. Yeye mwenyewe alikuwa mkosefu, lakini papo hapo alipaswa kutangaza huruma ya Mungu, huruma ya Mungu kwa binadamu, huruma ya Mungu iliyofikia kilele katika Mungu Mwenyezi, Mungu Baba, kumtuma mwana wake Yesu Kristo aje kwetu. Wale wanaompokea wananufaika na ujio wa huyu mwana wa Mungu. Wale wanaomkataa basi shauri yao. Aliwatangazia watu huruma ya Mungu, na yeye mwenyewe alijitahidi kupokea hiyo huruma ya Mungu. Lakini kwa vile huruma ya Mungu haina mipaka, Mungu ni msamehevu kabisa kabisa kabisa. Sisi ndio tunamwekea Mungu awe na mipaka, kuto kutubu kwetu, kuto kumwomba radhi Mungu, kuto kuwaomba radhi wenzetu ambao tunawasamehe. Hakuna binadamu aliye safi 100%. Tukimwacha Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni Mungu mtu, hakuna. Mama Bikira Maria alitakaswa dhambi yake ya asili kabla ya kutungwa mimba, na Yohane Mbatizaji alitakaswa dhambi yake ya asili kutokana na mapokeo pale Bikira Maria mama yake alipokutana na Elizabeti, alitakaswa pale. Lakini wengine wote tuna dhambi ya asili, na baada ya kuoshwa dhambi ya asili kwa ubatizo, tunaongeza dhambi zetu wenyewe siku kwa siku.
Hivi tunapaswa kweli kutubu, tunapaswa kweli kuomba radhi kwa Mungu na jirani zetu tunaoishi nao. Hivi Baba Askofu Banzi alifanya kazi hiyo ya kuhubiria watu huruma ya Mungu watubu, na yeye mwenyewe kama binadamu mkosefu alifanya kazi hiyo ya kuomba msamaha kutoka kwa Mungu, kuomba msamaha kwa binadamu ambao aliwakosea. Sasa analala hapa mbele yetu, hana uwezo wa kujiombea msamaha yeye mwenyewe, hana uwezo huo. Ni sisi ambao tuko bado hai tunaweza kumwomba Mungu amsamehe makosa yake aliyoyakosa kutokana na udhaifu wake wa kibinadamu. Hivi tunawashukuru kwa niaba ya maaskofu wenzangu, kwa niaba ya wachungaji, nawashukuru ninyi nyote mliokuja kwa ajili ya kutoa buriani kwa Baba Askofu Banzi, kwa ajili ya kumwombea. Wengi wetu kesho hawatakuwa Tanga, lakini nimeona kwamba mje tukutane tuadhimishe misa kwa ajili ya kumwombea ili akae mahali pema. Na sisi tunakwenda huko huko, utake tusitake, lini, wapi, namna gani hatujui, ila Mungu tu anajua. Pamoja na Baba Askofu Banzi tuwaombee marehemu wengine pia waliotutangulia mbele za haki. Tusijiziuke na mambo ya ulimwengu huu, mambo ya utandawazi, mambo ya nini sijui. Haya yanatupotosha nia zetu. Tumesikia somo la kwanza limesema, lakini kwa habari ya waovu hao huona lakini hawafahamu. Tuna macho kimwili lakini hatuoni tunavyotakiwa tuone na kuchukua hatua. Tunaona wenye shida lakini tunawapita kana kwamba hawana shida. Tuna macho lakini hatuoni. Tuna masikio, tunasikia juu ya tabu na shida za wengine, lakini hatuchukui hatua ya kuwasaidia. Huu ndio ujumbe wa leo ambao ningependa tutafakari kwamba tunapomsindikiza Baba Askofu Banzi, tunapomwombea Baba Askofu Banzi katika misa hii, na tutakaomsindikiza mpaka Tanga na kumstarehesha kule katika kanisa lake kuu la Tanga, tukumbuke hatima yetu sisi wenyewe pia. Kitu kimoja ningependa niwashirikishe. Baba Askofu Banzi, Anthony Banzi, somo yake ni Anthony Padua. Anthony Padua somo yake. Na katika maongozi akawekwa askofu wa jimbo la Tanga. Jimbo la Tanga, kanisa kuu, somo yake Mtakatifu Anthony Padua. Hiyo pili. Ya tatu, huyu Mtakatifu Anthony Padua alizikwa Jumanne, siku ya Jumanne ile tarehe 17 mwezi Juni mwaka 1231. Na ibada kwa wale wanaompenda Mtakatifu Anthony Padua wanafanya hasa siku ya Jumanne kama ilivyokuwa Jumatano Mtakatifu Yosefu. Baba Askofu Banzi alifariki Dominika iliyopita. Siku kadhaa zimepita, na sijui basi kamati ya maandalizi kwa mazishi kama waliliona hilo sijui, lakini basi wakapanga Jumanne kesho azikwe kama somo yake ilivyozikwa Mtakatifu Antoni wa Padua siku ya Jumanne. Hivi basi haya yote naomba tuyatafakari wakati mwingine, tuone pengine Mungu ana ujumbe kwetu. Tuendelee kumwombea ili astarehe katika amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani.